Tunashukuru kwanza, alhamdulillah, tunashukuru Mungu ametufikisha salama. Ilikuwa tusafiri mapema, ilikuwa tusafiri I think on Tuesday, but kuamkia on Tuesday ikakuwa flight zote ziko cancelled, routes zote, but God akafanya mambo yake, flight zikarudi, tukapata flight za weekend, that is Saturday na Sunday. Mimi nikapata ya Sunday. Safari yangu kaanza Sunday kutoka Beirut mpaka Cairo, Cairo to Nairobi. Kila mtu alikuwa na safari yake. Kama Austin alisafiri Saturday, safari yake ilianza jioni ya Saturday akafika Sunday afternoon. Safari yake ilikuwa ya Beirut, Beirut Cairo, Cairo Addis Ababa, Addis Ababa Nairobi. Masudi yake ikakuwa Sunday but ikakuwa jioni, from Beirut, Cairo, Addis Ababa to Nairobi. Yangu ilikuwa Beirut, Cairo, Cairo direct to Nairobi. Kwanza the day ili happen ilikuwa mbaya juu ilipata tumeenda game the same side war ilianza, southern part of Beirut. Game yetu ilikuwa huko the same Saturday, tulikuwa tushafika hadi camp, tukalala camp on Friday. Saturday hadi tukakuwa na ile team meeting, coach akapanga vitu zake tactical, but baadaye vile tulirudi kwa room ile tu kupumzika tukingoja lunch, baadaye tena tukaitwa tukaambiwa tunarudi Beirut. Mbona huku sio kupoa, safety ya huku sio poa. Tukaambiwa tunarudi Beirut, tukaambiwa sababu huku hivi war inaweza zuka, Iran imetupa missile kwa hizi countries na wametuma kwa bases za US kwa hizi countries za kina Bahrain, Saudi, Qatar, Jordan. So wacha safety first. So tukarudi Beirut. So na tulikuwa nadhani game maybe itachezwa on a Tuesday ama Wednesday. Hiyo ndio kitu ya kwanza tuliambiwa, but hapo ndio ilikuwa ni kama mwisho kuonana hata na teammates. So kila mtu aliambiwa tu akae mahali kuko safe, kae indoors. Zoezi mingi tulikuwa tunafanya ni za indoors tu. Uzuri, yeah, of course tulikuwa tumepanic juu ukipata nchi kama Kenya hizo ni vitu ya experience. Zetu ni zetu zetu tu zile tuko nazo hapa, zima tear gas nini, but unapata inaisha watu wanarudi home vipoa, hata polisi na civilian wanarudi tu hata njia moja. Ile ya tear gas imeshaisha, but ile pale ilikuwa mbaya kwa sababu unazisikia, of course hauzioni, but unazisikia mali huko, unaweza sikia hizo mlipuko, unasikia gunshots na unakumbuka uko miles away from home, inakupea panic. Hata before tu kufika home, flight ikitake off, yani unapiga tu prayers, yani missile isiende vibaya ipate hapo juu. So vile ilitoka kwa hiyo airspace tuka land especially Egypt, Cairo, nilisikia poa. Na pia ile tuliland sasa Nairobi ndio nikajua wenyewe sasa niko poa. But again ukikaa ukumbuke teammates venye wako na some of the people wenye walikuwa affected. Watu wengi sana walikuwa affected, wenye kwanza wametoka south, na pia kuna teammates wanaishi huko southern part, wali wote ilibidi wakam. Kama nyumba yangu sana niliachia one player akae for the time being yenye nitakuwa away, so atakuwa hapo na wazazi wake na sister yake na brother yake. So ukikumbuka bado wako pale una feel vibaya, but again wewe ukijiangalia unasema yeah, niko home, nimeona family, at least niko safe. But wale watu kitu tunaweza fanya tu ni kupray tu, yani hii conflict iishe tu completely.
Ana feel poa. Ilikuwa situation haikuwa poa mazee, it was horrible, but alhamdulillah we are finally home. Yeah, but we feel it's also bad for the people of Lebanon. Iran also is my country, and I love these countries. So, but for me, I'm home, and I hope that they will be safe. People there, the situation is not good. So, yeah, I hope that itakuwa sawa, alafu tutarudi home, tutarudi tupige kazi. Yeah, kukaa indoors a whole week without playing football because our training facility was occupied by people who were running from the war. So it was difficult. It was a horrible scene, seeing people sleep in the street because they left their home to come. So it was horrible. And for us, it was a devastating moment. But all in all, we all deserve peace and we deserve to live happy. Yeah. Tulikuwa tumepanic because every time unasikia bomb. For the first time I witnessed something like that, missile in the air, then boom, you know, it was. I always watch this in movie, but I get this experience to see in the middle of the night, there is alarm that they're gonna bomb anytime. So it was horrible, and you know, and it was, bro, it wasn't good, trust me. They were scared. They were scared, of course. So kila time wananiambia find a way to come home. Yeah, but we always want to come home, even when the fight starts, but there was no way. Kulikuwa na pressure mingi kutoka nyumbani. But we thank the club. They did everything possible to make sure that we get tickets and to go to get out, because they were scared maybe if the war continue, maybe the airport will be closed or more things will happen. So they help us, they support us to go. So I think we are the only players wenye wako huko wenye wametoka from Nejmeh. Most of the club, I don't think their players wametoka, so ni sisi tu. Thanks to the president, thanks to the late Firat. He makes sure that we go out. Yeah, it's him who pushed for us to go out.